Maafisa tarafa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya muda mrefu ya tatizo la usafiri. Ya mwezi Aprili mwaka huu kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ikitujulisha kupatiwa mgao wa pikipiki 22 kwa ajili ya maafisa tarafa wote wa mkoa wa Tabora, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mwezi Juni mwaka 2019. Ili kuhakikisha kwamba pikipiki hizi zinatunzwa na kufanyiwa matengenezo, nimeandaa mwongozo ili makatibu tawala wa wilaya na maafisa tarafa wauzingatie mwongozo huo. Kila afisa tarafa kabla ya kuendesha pikipiki atakayokabidhiwa atatakiwa kuwa na leseni na atatakiwa kuwa na logbook. Natarajia vile vile ofisi za wakuu wa wilaya kupitia makatibu tawala wa wilaya wataweka bajeti kwa ajili ya matengenezo ya pikipiki hizo.
Napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ahadi yake aliyotuahidi siku tulipoenda Ikulu, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2019, na kuahidi kutununulia vifaa ambavyo vitatusaidia katika usafiri kwenye maeneo yetu. Changamoto kubwa ya maafisa tarafa katika kutekeleza shughuli zao ni usafiri, hasa ukizingatia maeneo mengi ya tarafa yako vijijini, maeneo ambapo barabara ni ngumu kupitika. Kwa hiyo ni kwetu sisi sasa tunategemea na tunawaahidi viongozi wote mliopo hapa, mliopo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba mtegemee ufanisi zaidi, na tumeshaahidiana na maafisa tarafa, tumeshaambizana, tumeshaambiwa pia na viongozi na kusisitizwa kwamba tunatakiwa tutekeleze majukumu kwa kuwafikia wananchi, tusikae tu ofisini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mfikishie na tunaomba umfikishie salamu hizi Mheshimiwa Rais kwamba sasa maafisa tarafa wa mkoa wa Tabora kwanza tumepata moyo, lakini pia shughuli zetu ambazo zilikuwa zinakwama sasa zinaenda kufanyika kwa ufanisi zaidi.
Pikipiki hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais lazima zitumike kwa kulinda heshima ya huyo aliyetoa hizo pikipiki, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haziwezi pikipiki hizi zikaenda zikafanya kazi nyingine nje ya malengo yaliyowekwa. Pikipiki hizi haziwezi zikafika huko mtaani, badala ya kwenda kuwahudumia wananchi zinafanya kazi ya kukusanya kusanya kama bodaboda wa mtaani. Hatutakubaliana na jambo hilo kabisa, na muwe na hakika tukigundua jambo la namna hiyo, huyo afisa tarafa ajihesabu hayuko tena katika mfumo wa serikali. Niombe sana tuelewane katika jambo hilo. Okay, unaweza ukasema mimi pikipiki yangu naitumia kama afisa tarafa, mkuu hawa wananionea tu. Hauwezi kuchukua hii pikipiki hapa ukaenda ukabebea mkaa, alafu unafanya shughuli zako huku, unafanya biashara zako huku na nini, na una connect na vitu vingine vya namna ile. Pikipiki hizi zitatumika kwa kusudi, kwa maana ya kwamba zilete ufanisi katika utendaji wenu wa kila siku. Nimeona nitumie muda mrefu kuzungumzia jambo hilo kwa sababu ninajua kitu kinachoweza kutokea kule. Sio wote watafanya hivyo, lakini baadhi yetu tunaweza tukakengeuka hapa, tukakuta tunafanya madudu ya ajabu, alafu watu wakashangaa kwamba hawa watu wanawezaje akafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sio umetoka hapa wewe unakwenda tu unaipeleka tu, umekwenda umekunywa kangara zako huko, umepiga na kindi, umepiga sijui komoni zako huko, unaiona Dar es Salaam ukiwa hapa Tabora, alafu unasema mimi tuende tu bwana, nitakomelea tu. Hatutakubali. Yaani kesho tutakuja hapa tunaanza kuuliza pikipiki ile iko hapa, anasema mzee, tumepata changamoto kidogo. Kwa kweli hii pikipiki sasa hivi inaonekana haifai tena na nini, hatutasikiliza hadithi ya namna hiyo. Pikipiki hizi ni mali ya serikali. Wewe unachofanya hapa ni kwamba unabeba dhamana kuhusu jambo hilo. Na nikusaidie uelewe maana yake nini tukisema ni mali ya serikali. Ukisema kwamba hizi pikipiki ni mali ya serikali, hata mwananchi ni ya kwake. Na ukishakuwa na umiliki mpana kiasi hicho, unaweza ukashangaa kwamba hizi pikipiki zikawa hazina mwenyewe. Na kusaidia hizi pikipiki ni mali ya serikali, lakini ni mali ya serikali inayomilikiwa kwa niaba ya serikali na afisa tarafa. Narudia ili usije ukafikiri nimekosea. Ukiwa na declaration pana kwamba hii ni mali ya serikali, unajua watu wakishasikia ni mali ya umma wanasema hata ikianguka huko, ikivunjika huko, ikafa huko, ni mali ya umma.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Gari lile analotumia katibu tawala ni mali ya serikali, lakini anamilikishwa Msalika Robert Makungu kwa niaba ya serikali. Gari lile linalokuendesha wewe RSO ni mali ya serikali, lakini tunakumilikisha wewe RSO wetu kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo afisa tarafa unabeba pikipiki hapa unakwenda nayo ni mali ya serikali, lakini unaimiliki hiyo pikipiki kwa niaba ya serikali, sio ya kwako.